Ambapo huku hayo yakijiri, Wizara ya Afya imeanza kupeana usaidizi wa kisaikolojia na ushauri nasaha kwa waathiriwa walionusurika, familia na washiriki wa kwanza wa tukio la moto katika shule ya Hillside. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema kuwa kisa hicho ni cha kusikitisha na hivyo basi kuna haja ya waliohusika kusaidiwa kisaikolojia pamoja na ushauri nasaha. Aliongeza kusema kuwa kuna kundi la kukabiliana na dharura pia liko tayari kusaidia na kuwatafuta watoto ambao bado hawajafuatiliwa na kusaidia familia zao.
With the parents who lost their children in Nyeri. I was there yesterday. I saw the incident. It was tragic. It is a really, really sad situation. As a Ministry of Health, we have been able to activate our emergency operations center. We have been able to activate our teams, disaster management team, to go to the ground and ensure that they are collaborating with the team, multi-agency teams that are there from other departments and with also the community development partners and also with the agencies like Red Cross.
Na tukiachana na